Tuangazie taarifa kutoka kwa muungano wa Azimio la Umoja ambapo muungano huo umetangaza siku 3 za maandamano kuanzia Jumatano wiki ijayo hadi Ijumaa. Kulingana na muungano huo, uamuzi huo uliafikiwa baada ya kupokea ushawishi kutoka kwa pande mbalimbali.
Azimio la Umoja imetangaza kuwa maandamano ya wiki ijayo yatafanyika siku 3 mfululizo. Kwenye taarifa iliyotolewa na Azimio leo hii, muungano huo umeweka wazi kuwa maandamano dhidi ya serikali yataendelea kwa siku 3 mfululizo. Hiyo jana muungano huo ulitangaza maandamano siku ya Jumatano kutokana na kutoridhishwa kwao na masuala mbalimbali, kuu ikiwa gharama ya juu ya maisha humu nchini.
Tumesema Jumatano ijao tena Kenya yote watajumuika. Kutakuwa na kamkunji ingine Jumatano ijayo, wapende wasipende.
Ni uamuzi uliobatilishwa leo hii, Azimio ikitangaza maandamano siku ya Jumatano, Alhamisi na Ijumaa. Kulingana na Azimio, uamuzi huu uliafikiwa baada ya kupokea ushawishi kutoka kwa pande husika zilizotaka kuongezewa kwa siku ya maandamano dhidi ya serikali. Maandamano ya Jumatano wiki hii yalishuhudia uharibifu mkubwa wa mali maeneo mbalimbali humu nchini, ikiripotiwa kuwa watu 9 walipoteza maisha yao na wengine kukamatwa. Kitendawili kikubwa sasa ni iwapo serikali itachukua hatua dhidi ya muungano wa Azimio kwa kuendeleza maandamano au muungano huo utadinda kusitisha maandamano yake hadi pale serikali itakapotilia maanani matakwa yao. Nikiripotia Dira ya Hope TV, jina langu ni Gloria Musimbi.